Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, taifa la Mungu, karibuni tumwabudu Mwenyezi Mungu, tumshukuru kwa neema na baraka zake, na tumpelekee maombi yetu kadha wa kadha tuliyokuja nayo toka nyumbani. Leo ni Jumatatu ya Pasaka. Jumatatu ya Pasaka, bado tuko kwenye oktava ya Pasaka, ambapo tunaendelea kumshangilia Yesu Kristo aliyefufuka. Na tunaambiwa kwamba Kristo amefufuka kweli kweli. Utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Haleluya, haleluya. Kristo amefufuka, yu hai, yu mzima, yu kati yetu. Tunamshukuru kwa zawadi hii ya wokovu ambayo Kristo ametuletea. Tunaitwa kuendelea kumshangilia Yesu Kristo mfufuka. Tunaitwa kumpokea na tunaitwa kutangaza habari hii ya ufufuko wa Yesu Kristo iweze kuwafikia watu mpaka miisho ya dunia. Huu ndo wajibu wetu, kwamba Kristo amefufuka, tupeleke hii habari. Napenda kuwakaribisha katika ibada hii ya misa takatifu ni nyote, na tuweze pamoja kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo kutoka katika wafu. Kashinda mauti, kashinda dhambi, kamshinda shetani. Sasa tusikilize neno la Mwenyezi Mungu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo sura ya 28 aya 8 hadi ya 15. Wanawake waliondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, "Salamu." Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona." Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari ya mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, "Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi." Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumelisikia neno hili la leo, injili ya leo, ambavyo tumeona jinsi Yesu Kristo siku alipofufuka ni mambo gani yalitokea. Tunaona wanawake walienda kaburini, na walipofika kaburini kule walimkuta malaika akiwa kaburini pale, na jiwe lile limeondolewa kutoka pale kwenye kaburi, naye akawaambia waondoke kwa sababu huyo aliyekufa amefufuka. Waende wakawaambia wanafunzi wake kwamba Kristo amefufuka na kwamba yu mzima, yu hai. Wanapaswa kwenda kule Galilaya ndiko watakapomwona. Tunaona wanawake wanaondoka mara moja kuelekea kuwapasha habari wale wanafunzi. Na tunaambiwa kwamba wakaondoka mbio, hawakwenda kwa mwendo wa taratibu, walienda mbio. Maana yake nini? Neno la Mungu lazima lipelekwe haraka. Habari njema ya kufufuka kwa Yesu lazima ipelekwe haraka bila kuchelewa. Wakatoka mbio, hawakupoteza muda hata kidogo. Na wakiwa njiani tunaona wanakutana na Yesu Kristo mfufuka, na yeye anawaambia salamu. Salamu maana yake nini? Amani kwao. Kristo ameleta amani, ameleta upatanisho kati ya sisi na Mwenyezi Mungu, lakini akaleta upatanisho kati ya wanadamu. Ndio maana anawaambia salamu, maana yake kazi aliyotumwa na Baba ameikamilisha, ameleta amani duniani. Na tunaona naye Yesu anawaambia msiogope, enendeni mkawaambia wanafunzi wangu kwamba waende Galilaya, huko ndio wataka kunikuta. Hawa wakina mama wanaondoka na kuelekea huko Kwa wanafunzi kuwapasha habari. Hiyo itakuonyesha pia neno la Mungu lazima lihubiriwe. Lihubiriwe si kwa haraka tu, bila woga. Msiogope. Kristo anasisitiza msiogope. Waende wakahubiri bila woga, bila wasiwasi, ili habari njema ya wokovu iweze kuwafikia watu wote. Na katika wakati huo wakiwa wanaenda, bila shaka ni wazi huku nyuma mambo mengine yalikuwa yanafanyika. Lile kaburi lilikuwa linalindwa na maaskari. Wale maaskari waliona wakati tetemeko linatokea na Yesu wakati anafufuka. Kwa hiyo wakaichukua hii habari kuipeleka kwa wakubwa wao, wakuu wa makuhani. Walipofika kwa wakuu wa makuhani na kuwaeleza, wakuu wa makuhani hawakufurahi, hawakuifurahia hii habari. Wakaona kwamba hii habari itaweza kufika mbali. Kwa hiyo tunaona kwamba ufufuko wa Yesu Kristo mara moja inapata upinzani. Upinzani kutoka kwa wakuu wa makuhani. Upinzani ambao unahusisha fedha, matumizi mabaya ya fedha, rushwa. Tunaambiwa wakawafundisha wa maaskari kwamba wasiwe na wasiwasi. Wakawapatia fedha. Wakawafundisha waseme uongo, waseme uongo kwa ulimi wao, lakini waseme uongo pia kwa maneno yao, waseme uongo pia kwa matendo yao. Maanake waongee, lakini pia waishi hicho ambacho walikuwa wanafundishwa. Waseme kwa makusudi kwamba Kristo hajafufuka, kuna kilichotokea. Hapa tunaona kwamba hao wakuu wa makuhani wanataka kuzima ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wanataka kufukia hii habari njema isiwafikie watu wote. Wakristo, ndugu zangu, hapa tunatahadharishwa juu ya matumizi mabaya ya fedha. Tunatahadharishwa juu ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa ukweli. Rushwa ni adui wa jamii. Tunatahadharishwa. Kutoa rushwa au kupokea rushwa ni dhambi, haimpendezi Mwenyezi Mungu, ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu. Katika maisha yetu tunakutana mazingira ya kila aina. Kuna wakati unaweza kukutana na mazingira ya kudai rushwa. Kuna wakati unaweza kukutana na mazingira ya kutaka utoe rushwa. Mazingira yote mawili ni mazingira ambayo tunapaswa kujihadhari yanapotokea. Tukitoa rushwa tunamkosea Mungu, tukipokea rushwa tunamkosea Mungu zaidi kwa sababu ni dhambi. Tunaficha, tunapindisha ukweli kwa sababu ya rushwa. Tunaficha, tunawakosea watu haki kwa sababu ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa kweli. Tunaitwa kujihadhari sisi watu wote, tujihadhari na utoaji wa rushwa kwa sababu si kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda. Basi katika misa hii tumwombe Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wahubiri wenye ujasiri. Tuipeleke habari njema ya Yesu Kristo bila woga, kwa haraka, lakini pia maisha yetu yaweze kuakisi ufufuko wa Yesu. Tuwe watu wa haki, watu wa ukweli, tuipende kweli, tuipende haki, lakini tuiishi kweli na tuishi haki. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumemshuhudia Yesu Kristo mfufuka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padri Jonas Mlewa kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dodoma.